Elie Mpanzu
Bisawala Volcano.
Volcano. Mbona mmeshtuka?
No, no. So,
Kulikoni anaondoka,
Mbona mko haraka ya muda?
anaenda Yanga 34 kipaji,
Wasiwasi wenu nini?
watu wanamnyatia.
anaenda Yanga 34 kipaji.
Bana, tulikuwa tunawaambia kwamba wachezaji wakiwa bora sana, wakiwavutia sana, kuna faida na hasara zake. Faida ya kwanza timu itapata mafanikio kupitia kwa mchezaji huyo, kwa maana kwamba ubora alionao ataisaidia pia timu kupata nini? Kupata matokeo na kupata mafanikio. Hiyo ni faida kwa upande wa timu. Lakini mchezaji akiwa kwenye kiwango bora, faida ambayo yeye binafsi anayo ni kujiuza kuwa sokoni, kujitangaza. Lakini hasara kwa upande wa club ni kwamba kumkosa mchezaji wako huyo muhimu ambaye alifanya vizuri kwa msimu uliokwisha.
Ndio,
Sasa Elie Mpanzu kwa ubora wake alioonyesha ndani ya muda mfupi mpaka sasa hivi, mawakala tulikuwa tunawaambia watu, mawakala alitumwa Misri kipindi kile, Simba na Al Masry, Elie aliwaka, ingawa Simba alifungwa, Elie aliwaka sana dhidi ya RS Berkane. Elie aliwaka sana kule Berkane pale Morocco, si unakumbuka? Na michuano mingine hii ya nyumbani, lakini pia michuano ya kimataifa zaidi yameonekana. Sasa chuma hiki mpaka sasa hivi kumekuwa na ushindani wa watu kupeleka ofa mezani. Amepata ofa za Europe sasa hivi, za Ulaya. Imepenyezewa jana ba.
ndio,
Maana chuma hiki amevutia vilabu baadhi huko Ulaya, bara la Ulaya, kipindi hiki cha masika sasa, ambapo ndio dirisha linaenda kufunguliwa,
kwao ni majira ya joto kule.
Majira ya joto. Sasa nakwambiaje? Kuna timu kutokea Ufaransa inaitwa Stade Brest, unaifahamu?
Je?
Stade Brest, ile timu ambayo Brest imekuwa ikifanya vizuri, lakini inashindwaga tu kupambana kushika nafasi zile za kushiriki michuano za UEFA, lakini walikuwa wakipambana pale. Brest ya Ufaransa inashiriki Ligue 1 ya pale Ufaransa, na tunajua ubora wake, na imetoa wachezaji wengi sana ambao wanacheza sasa hivi kwenye vilabu vikubwa. Ni moja ya timu ambayo pia inahusishwa kuhitaji huduma Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia Malmo FF kutokea huko Scotland. Malmo pia nao wanahusishwa. Malmo wamekuwa wakishiriki pia michuano ya Ulaya, si mnafahamu bana eh? Wamekuwa wakishiriki pia michuano ya Ulaya, Malmo FF hawa na pia wanahusishwa kwamba wanamhitaji chuma hiki Elie Mpanzu Kibisawala, unaelewa eh?
Ndio,
Kwa hiyo hiyo ni Malmo, lakini KRC Genk ya Ubelgiji ambaye yeye alienda kufanya majaribio kule pia wanamhitaji KRC Genk ambayo alicheza Mbwana Samatta, baadaye bwana mdogo Kevin Pius John. Malmo FF hii bana inatokea Swedish kule Sweden. Yes, ni Sweden. Mimi nilisema Scotland mwanzo. Hii ni kutoka Sweden pale ndiko pia chuma hiki kinahitajika huko. Sasa mawakala wanashindana mezani kwenye hizo ofa ambazo wanapeleka mezani kwa Simba. Sasa ni wao Simba kuhitaji aende wapi au asiende wapi. Lakini mkataba wa Elie Mpanzu alivyosaini na Simba, taarifa ambazo mimi nilikuwa nazo ni kwamba endapo atahitajika na vilabu vyovyote kutokea Afrika, Ulaya, wawe tayari kumwachia, kwa sababu hata Simba wakati wanaenda kumchukua Elie Mpanzu Kibisawala walipitia changamoto kubwa sana kumpata kwa sababu ya namna ambavyo ofa zilizokuwa ziko mezani, lakini pia namna ambavyo AS Vita Club walivyokuwa wanamhitaji na namna ambavyo mawakala walikuwa kila kukicha wanaongeza ile gharama ya usajili mpaka wakampeleka kwenye majaribio pale KRC Genk ya Ubelgiji. Kwa hiyo mara baada ya mnyama kukamilisha kufanikiwa kumpata katika moja ya terms kwenye usajili wake na mikataba ile aliyosign, ni kwamba endapo ataonyesha ubora wake, haijalishi ndani ya msimu wake huo mmoja ambao amecheza, of course ni nusu msimu kwa sababu aliingia dirisha dogo, iwe ni mwaka mmoja au miaka miwili, endapo atapata ofa yoyote nje, wawe tayari kumwachia.
Kwa hiyo hiyo haina kipengele kwa Elie Mpanzu Kibisawala kuachiwa kwenda kucheza. Hizo ni chache tu ambazo nimezitaja. Nimetaja Stade Brest ile ya pale Ufaransa, lakini pia nimeitaja hapo Malmo FF kutokea kule Sweden. Lakini pia nimeitaja hapo KRC Genk ya pale Ubelgiji. Kwa hiyo yeye atakuwa sasa anachagua na mawakala wake, kwa maana maagent wake, wapi ambako akienda atafanikiwa au atanufaika zaidi,
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Elie Mpanzu alienda Simba kama second option,
kwamba
alichagua Simba kama second option.
ya ni kama daraja, kwa sababu Simba walimuhitaji zaidi Elie Mpanzu. Yaani Simba walimuhitaji zaidi Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwa hiyo Mpanzu Simba kwake ni chaguo la pili.
Ah, no, sio chaguo la pili. Au inakuwa chaguo la pili wakati ndio yuko timu hiyo.
Yes, yani si chaguo la pili manake awali wakati anamtaka si alikwenda Belgium.
Yaani alienda Belgium pale kwenye majaribio.
Baada ya mambo kushindikana ndio akarudi Simba.
Ndo sio hajarudi, ndo Simba akampata.
Oh, ndio Simba akampata. Manake awali Simba alivyomtaka yeye akaiweka pembeni kama second option.
Ya.
Ndicho ambacho namaanisha. Hadi hivi sasa kwamba niko hapa lakini mimi ikitokea ofa.
Yaani kwa lakini ikitokea ofa. Ya. Na Simba aliwahakikishia hivyo pia uongozi wake kwamba Simba ni moja ya timu ambayo ina desturi ya kuachia wachezaji pale ambapo watakuwa wanapata hizo ofa kwenda sehemu nyingine. Lakini leo hii ukimwambia shabiki wa Simba bana Elie Mpanzu anatakiwa Ufaransa, anatakiwa Sweden, anatakiwa Ubelgiji, shabiki wa Simba yeye hatakuelewa. Atakwambia bana mnyama aongeze mzigo, kwa sababu Elie Mpanzu amekuja kushtua tu kidogo, alafu achukuliwe juu juu miezi 6 tu.
Lakini Devi, unajua huyo atakuwa ni shabiki ambaye asiyojua nini maana ya mpira. Kwa sababu kwanza mpira, timu yako, omba Mungu pale unapokuwa na wachezaji alafu mchezaji anahitajika na timu kubwa.
Ndio
Cha kwanza mchezaji kule akienda kufanya vizuri, basi promo kubwa inakuwa kwa ile timu ambayo aliyotoka. Kwa maana anajua kabisa hii timu inaweza kuchungulia kuchukua mchezaji aliyokuwa bora mwenye uwezo. Kwa hiyo anapofanya vizuri kule, tayari kama commentator atakuwa anazungumza kwamba ni mchezaji ambaye aliyotoka klabu fulani.
Simba.
Kwa hiyo ina maana wakati commentator anazungumza kwamba ni mchezaji ametoka klabu fulani, tayari anaipa promo klabu kwamba kuitangaza zaidi katika kidunia. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri. Mfano leo hii nani alikuwa anamjua Selemani Mwalimu? Anacheza ndo Mtanzania wa kwanza.
Mimi nimeanza kumuona pale Sinza Boys, pale Sinza pale
Yes, sasa zamani hivyo. Sasa hivi yule pale ndo mchezaji wa kwanza anacheza Team World Cup, umeona?
Club World Cup kwa upande wa wazao eh.
Ya, kwa upande wa wazao.
Lakini Samatta alishapita, ashacheza akiwa na Mazembe.
Ya, ina maana sasa ni mchezaji wa pili ameweka historia, sawa? Nani alikuwa anamfuatilia? Kwa hiyo ina maana amekwenda Wydad, amepata bahati, wamekwenda wale yule pale. Kwa hiyo pia anaitangaza Fountain Gate. Katoka wapi? Fountain Gate.
Yes.
Yes, japo imeshuka.
Hajashuka, iko playoff.
Aje playoff ndo yule anaenda kwenye maji yule. Umeona bana?
Kwa na juzi alionyesha ubora mkubwa sana kule. Gusa gusa zile touch zake na nini. Jamaa mazoezi.
Umeona bana? Na umeona alipiga shuti moja, kipa asingekuwa kunyosha mbavu ilikuwa tayari. Tena nadhani yeye na Aziz Ki alianza kuingia Selemani Mwalimu kabla Aziz Ki. Kwa hiyo uone kwamba mwalimu anapompa kipaumbele, na alikaa mwalimu kabisa anamwambia kabisa, umeona pale, fanya hivi, fanya hivi. Kaenda almanusura apate bao. Kwa hiyo ni jambo jema Mpanzu Simba, hata kama watakuwa wanakupenda kiasi gani, lakini kama ofa imekuja na sehemu unakwenda ni kubwa zaidi ya Simba, kila laheri, nenda ili katengeneze maisha yako, lakini pia utakuwa umepewa promo Simba Sports Club.
Kwa hiyo ninyi mnasema aende. Hizo ofa za Ulaya ndio bora zaidi kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio mpira, ndio mpira.
I deserve kwenda. Na huyo ni mmoja tu ambaye anatakiwa. Ni wengi sana pale Simba wanatakiwa msimu huu. Kwa hiyo lazima upongeze benchi la ufundi la Simba, lakini pia upongeze na scout walioifanya pia kuleta wachezaji.
Yani ni uongozi kwa ujumla kwamba jinsi gani ambao wanavyoitengeneza timu, jinsi gani wanajicho ya kuchungulia wachezaji, jinsi gani ambao huja kutengeneza timu sio masiala. Kukaa hivi combination ya timu inakaa, makocha wanafanya vizuri, lakini tayari kocha na uongozi kwa ujumla wanaumiza vichwa, tufanye 1 2 3. Kwa vile kama unavyofanya Simba ni watu ambao wanatakiwa mmetulia, mna upendo, mna amani. Kinyume cha hapo mpira, watu wasiopita kwenye mpira mtu anaona tu kama mchezo anacheza mchezo wa mdako. Sio masiala mpira mdako.
Mchezo wa mdako. Bana sawa, asante sana. Na bana mimi nikiwa na kuacha Lusajo, nikiwa na kuacha sasa, kabla hujaenda mapumziko mafupi, mimi niwakumbushe tu kwamba zile siku
Ndio.